Tuliendaga huko kunaitwa Wangige, hapo ndio nilipigwa risasi ya kwanza, ndio hii. Hii ilikuwa ni risasi ilipita. Hii ilikuwa risasi.
Kwa uncle.
Nikaona watu wanazikwa na majeneza za kifahari. Ai, na nikashindwa itawezekanaje jeneza ni ngiri 200. So mimi katika matanga nikisikia mteja atazikwa na jeneza imezidi 100,000 kwenda mbele, nilikuwa napokeza hiyo familia yao shilingi 10,000. Because naye maandiko inasema panda mahali utavuna.
Kuna zile hisia kwamba unaposumbua wafu, kuna vile you get haunted.
Kuna siku nilihandwa na maiti huko Usenge. Naenda kujaribu wote kutoa hiyo jeneza hivi, nikasikia natetemekea kwa kaburi.
Hello and welcome to our hot seat of my confession. Today I'm hosting a guest who is none other than John Kibera. This is a man who formerly had vowed never to allow a dead to rest in peace. And today we are getting his story. Welcome.
Thank you.
Hi George.
Thank you.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu tena.
Nashukuru Mungu.
Na nimeshukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Kindly introduce yourself na utupatie historia yako.
Thank you. Okay.
Ya nimeweza naelewa kwamba kumepitia mengi zaidi.
My full name ni John Kibera Nyathira.
Na
Nimezaliwa Nairobi, Kawangware Estate, 1972. Kwa sasa niko na miaka 50 na bibi ni baba ya watoto wawili, baba ya Derrick na baba ya Jennifer.
Wow, congratulations.
Nimeokoka na kuwa pastor. Kazi yangu inakuwa ni ya kupreach for the young generation, kuonyesha crime not pay. Why nazungumziaga crime not pay? Huwa nazungumzia crime not pay kwa sababu 1997 niliintroduciwa Kenya na president aliyokuwa Rais Moi, tukiwa na Wanugu, Washosho, Rasta, Madheri kama the most wanted criminal.
Kabla acha nikukate kidogo, nataka tu tupatie tu taswira kidogo tu vile uliweza kulelewa, maisha yako ilikuwa kivipi ndio ukajikuta umeingia kwa crime. Ni nini kilifanyika hapo katikati?
My mother aliaga dunia when nilikuwa na age of 9 years. So my aunt mwenye alifaa kutake possibility ya kutusaidia ama kutusomesha, huyo aunt akanishikisha na nikafungwa gereza inaitagwa Shikusa Prison, inakuwaga Rubau. Ile gereza ni gereza ya watoto wa kuanzia 10 years to 18 years.
18.
So ni ya kurekebisha tabia, inaitagwa Shikusa Borstal Institute.
Ulikuwa umefanya nini ndio ukafika hapo?
Auntie yangu alisema nimemuibia 150 bob. And in 1992, when 50 bob is a lot of money.
It was a lot of money.
So my aunt akaona, akatake hiyo advantage. Badala ya twende shule, akanipeleka prison ya kwamba kizingizio nimemuibia. So ikanibidi nikajipata katika gereza la Shikusa Prison for the 4 good years. So nikiwa ndani ya prison, ikawa sasa huko nimepatana na criminals wa aina nyingi, juu kuna watoto wametolewa Kakamega, Kisumu, wote tunadapiwa in prison of Shikusa. Sasa hapo ndio nilijilea katika jela mpaka mwisho. Nikitoka hiyo gerezani, nilitoka nikiwa na kosi ya carpentry. So nilipotoka nje, nilikuwa nikapatana na my cousin ambaye mama yake ndiye alinipeleka gerezani. Kumbe naye auntie yangu huyo alinipeleka gerezani, nikiwa gerezani alikufa. Sasa kijana yake ambaye alikuwa mkubwa na yuko form 4 akawa sasa yeye ndio tegemeo katika familia yake, akawa amejihusisha na mambo ya uhalifu. So nilipotoka gerezani nilipatana na my cousin ambao alintroduce mimi kuingia katika hali ya uhalifu.
Ya uhalifu.
Sasa hapo ndio tukaanza uhalifu. Hapo ndio akanijulishana, nikajua Wanugu.
Mlianzia wapi haswa?
Haswa tulianzia mahali kunaitwa Wangige. Sasa huko Wangige ndio sasa hii my cousin alinijulisha na mtu anaitwa Wanugu, Washosho, Rasta, Madheri, Shimori, Cheruiyot. Nilikuwa nimetoka kama ni mtu, nimetoka gerezani kama mtu ambaye amerekebika kwa tabia ambazo nilikuwa nimetumia pale. Lakini nilipotoka nje, wenye nilipatana nao wakaanza kunihusisha na mambo ya crime, mara kuvuta bangi, mara kuvuta sigara.
Na hasa mambo ya crime, kuniambia sasa wewe ndio unabeba bunduki, so mimi ndio nitabeba bunduki ile, au wako salama katika wakielekea safari zao, lakini mimi ndio nimebeba gun. Ikifika mahali sasa wanataka kuanza crime, sasa mimi nawapea zile gun. Sasa wanaanza kazi ya carjacking. So in this carjacking walikuwa wanasimamisha gari, mtu anataka kuingia kwa parking kwake, hapo wanahijack hiyo gari. Hiyo gari imehijackiwa ya kwanza ndio inaanza safari ya kuhijack gari zingine. So crime ikaendelea hivyo. Kwa muda ambao sio muda, walipiga Wanugu risasi, Washosho akauliwa, Rasta akauliwa, my cousin akauawa. So katika ile kipindi kama ya 6 months,
Wakati walikuwa wanauliwa, wewe ulikuwa unaponea kivipi? Ni mbona wewe ulikuwa unaponea katika hizi harakati zote?
Unajua katika hiyo harakati tumeondoka, tumeenda katika hiyo safari ya carjackings, tuko watano. Kwa bahati mbaya ambush, polisi wametokea, unasikia ta, maybe hapo tunawacha wawili. Unaenda kesho tena hivyo hivyo, unaenda siku ingine, kuna siku ya bahati mtapata mtu hajauawa, lakini wakati imeanza tena ni kifo, unasikia mmeenda kama watu watano, lakini ni wawili wataponea. So mi niliona kama ni Mwenyezi Mungu alinisaidiaga. Juu tuliendaga huko kunaitwa Wangige, hapo ndio nilipigwa risasi ya kwanza, ndio hii. Hii ilikuwa ni risasi ilipita. Hii ilikuwa risasi.
Kwa uncle.
Sasa niliposikia risasi imepita kwa mguu, from that time na hii cousin yangu akaja pia akawa amekufa, hapo ndio mimi nili meditate, nikaanza kufikiria nini naweza fanya nzuri kushinda kutumia the gun. So hapo nikawa na rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunakaa naye huko gerezani, pia naye katika mawasiliano, na wakati huo ni ile simu za booth. Katika ile mawasiliano ule jamaa akanitembelea Nairobi. Katika harakati ya kunitembelea, hapo ndio nilikaa chini nikachora draft ya another crime mzuri kushinda ya gun. Sasa hapo ndio niliendaga huko Lang'ata. Juu niliendaga Lang'ata kwanza nikaona kaburi ya hiyo my aunt. Pia nikaona huyu cousin yangu ameuawa, nikaona mahali amezikwa. Katika hiyo harakati nikaona matajiri pale wanazikwa kwa njia ingine ya kifahari sana.
Hapo Lang'ata.
Hapo Lang'ata. Nikaona watu wanazikwa na majeneza za kifahari. Ai, na nikashindwa itawezekanaje jeneza ni ngiri 200 na saa hizi ni milioni, wakati hiyo ni ngiri 200, 300, na shida ambayo niko nayo na matatizo. Hapo ndio niliweka mawazo chini, nikaanza kuwaza na nikaanza kuchora draft. Kitu ya kwanza nilianza kufikiria ni makaburi gani zile kubwa kubwa ziko hapa nchini Kenya. Katika ile harakati ya kuwaza nikajua kuna Nakuru Cemetery, kuna Lang'ata Cemetery, kuna Kiprobe Eldoret na makaburi zingine ambazo ni muhimu ambazo zinazika hawa watu wa kifahari. Sasa hapo ndio niliweka strategies, nikafikiria, kasema mimi sitasumbua watu wakiwa hai, mimi nitakuwa na deal na hawa watu wakishaaga.
Na wenye wameaga.
Ilikuwa process juu ilizidi kwanza nitafute jeshi ya kutosha hiyo kazi. Sasa jeshi yangu ilikuwa ni ya watu 8. Jeshi hii iko na mikataba. Mkataba wa kwanza ni kuelewana, mimi ndio mdosi wa kazi ama CEO kwenye hii kazi. So ni lazima unisikize katika hiyo harakati, munisikize kulingana na mawazo yangu, tuone vile kunaendelea. Sasa nienda nikatafuta duka moja Parklands ya kuuza majeneza. Kitu ya kwanza nikauliza mwenye duka, hii jeneza pesa ngapi? Pesa hii, hii pesa ngapi? Pesa hii, pesa ngapi? Pesa hii. Naye nikapatana na Mkarasinga, mtu naye pia ako na mawazo ya wizi, lakini hajapata mtu wa kumuonyesha njia ndio hii ya kupitia.
Oh, njia ni hii ya kupitia.
Sasa nikamuuliza, badala ya kutengenezewa hii jeneza na mafundi huko kila siku unatengenezewa, tunaweza fanya mpangilio, hii jeneza iwe ikirudishwa inauzwa asubuhi na jioni inaregeshwa na kesho inauzwa tena in market. Pia naye akawa na mawazo mzuri kama yangu. Sasa tukawa ni tumekubaliana ya kwamba yeye atakuwa anauza jeneza kama ameuza ya shilingi 500,000, mimi nitailete na 350.
Anawaelezea. Na alikuwa anawaelezea pia kama mtu amekuja kununua hapo sasa.
Lazima aelezee, hata kabla hajaelezea, hata mimi ndio nitamletea hata wateja, kwa sababu lazima nanunua gazeti, obituary page. In obituary mi naangalia ile picha kubwa. Sasa nasikia watu familia Wanakutana KICC Hotel, Hilton Hotel. So hiyo masaa mimi niko target, lazima niwe kwa hiyo matanga. Sasa kazi yangu kwenye matanga ni kwenda kunakili ama kuandika mambo muhimu. Marehemu anaitwa nani, najaza. Atazikwa wapi, najaza. Jeneza atazikwa naye ni ya pesa ngapi, najaza. Lakini si Jaluo. Wajaluo na Waluya na Wakisii na Bukusu, maiti zao zina kisirani.
Kwa nini?
Kuna siku nilihandwa na maiti huko Usenge. Sasa Wajaluo sikuwa na dini sasa na hii kabila ya Wajaluo hapana.
Zilikuwa zinakuhaunt ama?
Nimewahi handwa na maiti ya Jaluo. Meenda kujaribu wote kutoa hiyo jeneza hivi nikasikia natetemekea kwa kaburi. Ikawa Jaluo hapana. Sasa mimi niko na dini na Kikuyu. So mimi katika matanga nikisikia mteja atazikwa na jeneza imezidi 100,000 kwenda mbele, nilikuwa napokeza hiyo familia yao shilingi 10,000. Because naye maandiko inasema panda mahali utavuna. Na juu nitavuna kwa hiyo familia 10 ndio hii kama fungu la 10. So nikishamalizia hapo nilikuwa nasubiri siku ya matanga, siku ya mazishi. Siku ya mazishi ndio ilikuwa siku muhimu sana kwangu. Kwa sababu wale matajiri wahusika ambao wako na pesa nyingi, kitu ya kwanza hukausha mili. Hizo mili haziozi. Ile mwili ukienda kuzikwa, hao matajiri hawaziki na mchanga. Uchimba kaburi, unakorogewa. Sasa wakishaweka mwili mle ndani, hawataongeza mchanga juu yake. Wanaweka ile mawe inaitwa slab, ndio wanaweka juu yake. Sasa wakiweka slab, kazi yangu inakuwa nyepesi usiku wa manane. Kwa sababu ni kuondoa hii slab na kuiweka kando. Jamaa atolewe ndani ya kaburi. Kwanza namulikwa amevaa nini? Kuna matajiri wanakosea. Mtu amekufa kiatu ngiri 8, mtu amekufa suti ngiri mbao, mtu amekufa chaini ya dhahabu. Kuna wengine wanazikaka pesa. Kuna mtu mmoja alikufaga akiwa na miaka 67. Familia yake wakaweka pesa kwa mfuko yake 67,000. So nilipoenda kutoa kaburi usiku nilipata 67,000.
67.
Yaani kaburi hujatoa hata nguo, 67,000 iko. So mimi sasa hakuna kitu nilikuwa naachiaga mtu. Kitu ya kwanza tumeshatoa ule mtu, nilikuwa na pastor wangu ambaye alikufa, ambao nilikuwa namwambia asomee huyo mtu Bible. Maandiko inasema Biblia, binadamu alikuja duniani bila kitu na atarudi katika mavumbi bila kitu.
Atarudi bila kitu.
Kwa hivyo tulikuwa tunamwambia si kupenda kwetu, ni maandiko inasema rudi bila kitu.
Bila kitu.
Jeneza lete, viatu lete, mambo inakuwa hivyo. Ni kazi nilifanya takriban,
Na huo mtu wako alikuwa ameokoka ya ukweli ama ilikuwa tu ni ile
si ni mwizi pia mwenzangu, lakini sasa
anaelewa, anafahamu Biblia vizuri?
Biblia anaitwa Patrick Dereva. Sasa ikawa ya kwamba hiyo ni kazi ilienda ikashika kazi mpaka ikawa ni kazi professional, ambao ni kazi nilikuwa natembea mpaka na magari za kifahari. Ni kazi ambaye Muhindi pia akisikia kuna mtu amekuja kununua jeneza mle, ananishow kuna kazi hapa, kuja angalia. Naye mimi nikienda kwa matanga nisikie wanahitaji jeneza mahali fulani, na wajulisha duka fulani, ni duka hii na duka hii. Sasa hiyo kazi ilifika mpaka wakati mmoja nikapanda ndege. Na ili nipande ndege, ni mtu tajiri alikufa, alikuwa na beach huko Ukunda, beach kubwa sana huko. Kwa bahati mbaya akafa. Familia yake wakawa wametangaza kifo katika magazeti, na wakawa kwamba wanakutana hapa Nairobi katika hoteli ya Continental Hotel kwenye matanga. Sasa mimi niliondoka nikaenda kwa hiyo matanga. Kwenda ukaa pale chini, mwenye alikuwa anaongoza ile matanga alisema watu wajuane. Wakati nafasi yangu ilifikiwa, nilisimama nikasema kwa majina naitwa John na marehemu rafiki yangu, na ndio maana nimetembea huko. Sasa walianza maswali, atakujaje yule mtu kutoka India juu amekufia India, ataletwaje Kenya? Nilipowasikiza wale familia, niliona hawana uzoefu, hawajui mambo yote ya matanga, hawaelewi. Sasa mimi kama Msamaria mwema niliinua mkono, kaambia waombolezaji, jeneza kule India hawatengenezagi jeneza, Wahindi wanachoma watu. Huko India kupata chumba cha maiti ni kazi ngumu mochari, kwa sababu wale watu wanachoma wengine.
Sasa nikawaambia fanyeni hivi, kama mwili uko India, ongeeni na watu wa Kenya Airways, hiyo mwili iwekwe kwa buti ya ndege, ni pesa fulani, idungwe shindano pesa fulani. Ikifika airport, badala hiyo mwili isimame hapa Nairobi, tuipeleke moja kwa moja mpaka huko sehemu za Mombasa. Wakanipigia makofi. Ikafika mjadala wa pili, jeneza itapatikana wapi hapa Kenya? Nikaona hawajui. Pia nikaelezea jeneza ni duka fulani, namba zao za simu ndio hii ABCD. Pia makofi. Wakasema wangeomba baba yao wasafirishwe ndege kutoka huku mpaka Ukunda. Mimi nikamwambia nitafanya hivi, nitawaulizia ndege kesho. Kwenye mjadala wa kesho jioni
Tuwafahamisha vile habari yenye nimepata.
nitawafahamisha habari yenyewe nimepata. Nilipoketi chini, mama moja wa kifamilia akasimama akasema, kulingana venye huyu jamaa anaongea, mimi naonelea tumchague awe chairman wa hii matanga. Kona wananiomba request, unaweza kubali kuwa chairman wetu? Nikakubali, nikawa chairman. Nilipokuwa chairman, ilifika sasa siku ya mwisho, mimi ndio niliwaambia waombolezaji, mimi kama chairman, mwili tutaondoka nao kesho Wilson Airport mpaka Ukunda Airship Mombasa, lakini wenye wataruhusiwa kwa ndege si watu wengi, ni mke wa marehemu na watoto wake wawili na mwili yenyewe na chairman mwenye anaongoza kikao. Sasa nikapanda ndege naelekea kupeleka mwili na pia nirudi na hiyo jeneza jioni, juu sitaiwacha. Sasa mwisho hiyo mambo ilifika hivi, nikaokoka. Wenye nilikuwa nimerecruit 8 of them wote walikufa. Lakini baada ya kurudia kazi hiyo tena baada ya mwezi mmoja, wenye tulirudi nao kazi wanne ili turecruit wengine pia nao hawa wakauawa. Tulitoa jeneza kwa kaburi pale Lang'ata. Gari ile ya kubeba ile jeneza ambayo inatubebeaga ikawa imechelewa kufika masaa na muda ambaye
Hapa sasa nitakukata kidogo kabla uendelee. Kabla ufike hapo Lang'ata, sasa hapo mlikuwa mmeshatekeleza huko Ukunda ule mwenye umesimamia kama chairman, mlikuwa mmeshamaliza huko shughuli.
Huko kama chairman yule nimaliza kazi yake juu tena tukamzika, tukamalizana kazi yake na nikarudi na jeneza hiyo jioni. Juu sitaiwacha, niizikwe na nisubiri usiku nitoke naye.
Kwa hivyo huko Ukunda ulitekeleza ukabeba ukakuja na jeneza.
Nilikuja naye.
Wakati mnapotoa mwili mlikuwa mnamfunika ama mnamwacha hivyo?
Hapana, lazima usiharibu kazi. Kwa hivyo ile ni kifuniko. Kwa hivyo sasa kifuniko ile kifuniko, mtoe jamaa, ni lazima nimrudishe ndani na niweke kile kifuniko juu. Lakini ile familia wanaweza kuja kugundua jeneza ilienda baada ya mwaka. Juu matajiri wengi huwa wanakuja wanafunua ile kaburi baada ya mwaka, wanaangalia maiti yao, wanaipiga marashi. Hapo ndio watajua jeneza iliendaga kitambo. Tumeelewana lakini?
Tumeelewana hapo.
Sasa wale wanne tulibaki, tulienda tukatoa jeneza Lang'ata. Gari ya kubeba ikawa imechelewa. Sasa ilipofika asubuhi, jeneza utabeba na pikipiki, utabeba na taksi, jeneza inahitaji gari. So ilitubidi nika hijack gari ya gazeti ya Nation Lang'ata Botiende ili tupate ya kubeba ile jeneza. Lakini sasa kwa bahati mbaya kuingia kwa kaburi kwenda kuweka jeneza ndani ilikataa kutoshea, juu gari yenyewe ni ndogo, gazeti zimerundikana ndani. Saa Mungu ni mwema, niliingia ndani nikatoa magazeti zote nje. Baada ya kutoa magazeti, kutoa na ni haraka haraka, wale tulikuwa nao wakanikabidhi jeneza ndani ya gari.
Ukazimwaga hapo chini.
Sasa kwa bahati ya Mwenyezi Mungu tu kunikabidhi jeneza, mimi nikaanza kuipanguza. Wale naye mmoja wao akaendesha gari. Kufika barabara inaitwa Kenyatta Avenue, mimi niko kule nyuma, wale wanaendesha gari. Kumbe gari ya gazeti ilimiminiwa risasi zaidi ya 100 Kenyatta Avenue. Mimi bahati nilikuwa nyuma, nilisikia convection ya risasi. Ilipopigwa risasi ya kwanza nikasikia convection pa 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 pa. Sasa wakati risasi zilinyamaza, ilibidi nikawa nimewaza nimewazua. Na unajua risasi ni kitu ikipigwa kwanza, ikipiga mguu ya gari inapiga kama bomu. Sasa mimi nilikuwa nimeona Yerusalemu na haleluya na maisha yote ya Mungu ndio hii. Ilitake ile jeneza tulikuwa tumeiba ndio iliniokoa. Niliwaza haraka, wakifungua wapate nimekaa chini, tutaongeaje na hiyo watu?
Ilibidi jeneza ama mtaongeaje?
Utasema we ni nani?
Askari akupate hivi mtaongeaje? Sasa mimi nilifungua jeneza ambao tulikuwa tumeiba, nikaingia ndani na nikajifanya nimekufa na nika pretend na nikakauka nikawa serious. Nilipoona sijakufa vizuri, nilirarua pamba ya kando nikauma hapa kwa mdomo na nikawa nimezima roho na niko serious.
Kwa mdomo.
Polisi waliona siku mrefu. Juu nikiwa pale ndani nimetulia, polisi wakidhani wamemaliza kazi yao. Walikuja pale wakazingira area ile. Mwisho wakatoa zile mili wamepiga risasi. Wakaweka ya kwanza chini, ya pili, ya tatu. Walipomaliza walifungua nyuma. Sasa mimi nisikia kumefunguliwa ka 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 ka, nikakufa ya mwisho. Askari kuangalia ndani walishangaa kuona jeneza ya dhahabu. Wakashindwa naye jeneza ya dhahabu ni ya kazi gani?
Hii jeneza ya dhahabu ndio ulikuwa umesha uliattend matanga yake.
Nilikuwa nimeacha matanga yake pia.
Ukajua pesa ni ngapi zinaenda kutoka hapo.
Najua. Sasa nikiwa kwa hiyo jeneza ndani tu na nimetulia. Ilikuwa ya 2.3 million.
Million.
Sasa nikiwa ndani nimetulia tu. Polisi waliweka zile mili chini. Walipomaliza wakafungua nyuma. Sasa mimi nisikia ka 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 ka, nikakufa double. Askari kuangalia ndani walishangaa kuona jeneza ya dhahabu. Sasa wakamwambia askari moja aingie aangalie imebeba nini. Bahati nashukuru askari mwenye aliingia naye ni muoga. Nadhani hajawahi patana na maiti ikiwa serious. Aliingia kufungua hivi kwenda kulete kichwa, tukakutana live. Najua mimi namuona direct.
Na macho haigongi.
Hata karibu nimuongeleshe nimwambie sina ubaya. Lakini naye akawa na haraka, akagongesha haya. Akatoka akaambia wenzake ndani kuna maiti na inatoa jasho. Maiti ye, iko ndani ye, ya mtu ye, walikuwa wanapeleka wapi? Sasa watauliza nani? Na wameshaua washukiwa.
Na wote wamekufa.
Sasa wakachanganyikiwa. Mwisho ya dukuu walisema hiyo maiti iko ndani itolewe ipelekwe City Mortuary. Na hizi maiti zingine zimeuliwa ziwekwe kwa Land Rover zipelekwe mochari. Sasa wakifikiria mimi ni maiti, nilivutwa mara ya kwanza. Kwa bahati mbaya wakanibeba juu kwa rami Kenyatta Avenue. Wakiwa wamenibeba hivi walikosea. Nilisikia redio ya polisi imeongea Kamukunji 02 over, hiyo maiti ipelekwe City Mortuary. Saa niliposikia ni City Mortuary, dhamiri ikaniambia faster, wacha kusubaa. Hawa ni watu. Na wakiona maiti imeamuka ghafla tauni, hawa mtaheshimiana. Sasa hapo ndio nasikiaga niligongaga jeneza nikagonga pa, wakaachilia kwa rami paragacha, nikaruka nini, wakasema shaitani. Polisi mbio, mimi mbio, raia mbio, ikawa tutaonana tena. Katika harakati ya kukimbia, nilisikia mama moja ameuliza iko nini? Mimi nikamjibu, kwani hujaona maiti imeamka? Sasa ikawa ni kila mtu mguuni ponye.
Pole.
Juu kuna maiti zingine tatu pale chini, haijulikani ni gani itaamuka next. Na jeneza iko kwa barabara. Sasa ni kila mtu akapotea. Mpaka askari kofia yake ilianguka hakurudia, ikawa ni kila mtu aende. So maiti yenyewe.
Maiti yenyewe imeenda kuenda.
So ninapozungumzia crime not pay, mimi ndio nilisurrender mwenyewe police station. Mwishowe nikafikishwa mahakamani, Makadara Court, na nikasomewa makosa nitakuwa disturbing the dead, kusumbua wafu. Nilipokubali makosa, ilifika mwisho wa kesi, nikaambiwa na jaji kama naweza kuambia mahakama jambo kabla sijahukumiwa. Ndio nikaambia jaji, mimi maiona niliona ni makosa kusumbua watu wakiwa hai, na nikaonelea ni vyema niwapeage nafasi mpaka waage dunia. Na pia nikamwelezea jaji watu vile matajiri wanazika pesa na kadhalika, na vile nilikuwa na wenzangu wakakufa. Hata mimi kufika mbele yako jaji, si polisi wamenitafuta, mimi ndio nimewatafuta ili wanilete kwako. Hata ujaji akanihurumia, jela for the 1 year. After kumaliza hiyo 1 year in prison, mimi niligeuka nikawa pastor. Pastor ambaye huwa anatembea hii Kenya, each county, kila county zote, nikihubiri kitu inaitwa crime not pay. Nafundisha vijana wizi haulipi, wizi ni mbaya na wizi hausaidiaji.
Mbaya. Hausaidii.
Ile kitu inanishangazaga Kenya, Nasikia Kenya kuna mashirika wanasaidiaga vijana kukomesha crime na kadhalika. Mimi kwa ile miaka yote nimeokoka for 15 years. Sijawahi pata shirika yoyote inaniambia, "John, kuja tusaidiane, tuungane, tuokoe vijana, tubadilishe vijana."
Tuungane.
Juu my testimony nikiwa peke yangu, nikisimama mahali every day nabadilishaga vijana 50. Juu wote ni wewe John Kibera, wakinisikiza hata mtu mwenye alikuwa na lengo nia anabadilika. So ndio mi naomba Mungu asaidie katika hii Kenya na katika wale wafadhili na katika serikali wanaweza tumia mtu kama mimi ambaye nilikuwa nafanyaga crime nikageuka, tuweze kuongelesha the young generation crime not pay, kwa sababu yule mtu amepitia si kama ule hajapitia.
True.
So kama saa hii nikienda Mathare niambie vijana wa Mathare msiibe, na mimi ndio huyu John Kibera na nilikuwa hivi na nikawa hivi na nikawacha, vijana wetu wanabadilika. So nafundishaga crime not pay.
John, katika uokovu wako ulipokuwa umeokoka mwanzo mwanzo, kuna wakati wowote ambao ulikuwa na hisia kwamba unaweza teleza urudi nyuma unapoona watu wanaenda kuzikwa, wameaga, wanaenda kuzikwa katika majeneza za kifahari?
Nilipata bahati juu katika hiyo harakati nilipatana na pastor anaitwa Lucas Mutaithia, ako hapa Imara Daima pale Mukuru kwa Njenga, na nikapatana na pastor wa pili anaitwa Patrick Ndereva, ambapo hawa ndio walinishika wakaniambia, "John, kulingana na testimony yako, mimi tutakupea gari ya kutembeaga ukihubiria vijana about crime." Sasa wakawa ni watu ambaye wananirekebisha katika life. Sasa nikashikilia hivyo neno, kashikilia na watu wa Mungu mpaka nikawa hivyo.
Changamoto zozote ambazo uliweza kupitia katika wokovu wako?
Nimepitia changamoto nyingi kwa sababu kuna watu wengi unaenda unasema, "Ah, nimeokoka." Mwingine anasema, "Ai, bado tuko na tashwishi, tuko na tashwishi." Lakini uzuri naye Mungu akanisaidia ya kwamba kuna magazeti nimetolewa na hapa kwa KTN, kuna magazeti nimetolewa kwa NTV. Sasa mimi natumia hiyo nafasi, nachukua hizo gari za zamani, naenda nikielimisha nazo. Changamoto ni nyingi. Kuna mtu anakwambia, "Ah, hapana." Unapata hata kwanza wanawake wananiogopa sana, "Ni wewe John Kibera, wewe, wewe, wewe." Yani inakuwa ni stressed, lakini mwisho ilikuja ikawa ya kwamba ile testimony ikawa sasa ni kitu ni kama ile ya Paulo.
Tunapomalizia nataka udhibitishe kuna zile hisia kwamba unaposumbua wafu kuna vile you get haunted. Kuna ukweli wowote? Manake wewe umeweza kuhusiana nao kwa ukaribu, kuwa na uhusiano na wao kwa ukaribu kabisa. Kuna uliweza kusumbuliwa kwa njia yoyote ama did you get any kind of attraction wakati wa ulikuwa unawaamusha katika ufu wao?
Hii watu ambaye nilikuwa namshia katika wafu, kuna watu hatari. Sio nikaanzia nikakwambia Wajaluo, Waluhya, Wakisii na Wabukusu ni watu walinisumbua sana, ambapo hata unaenda kulala kwa bahati mbaya unaamukiwa na ile picha, unaona ile Jaluo ulitoa ndio hii. Saa ikawa ya kwamba hata nilipookoka ikawa hizo za maroho zinakuja zinanifuata, lakini naye God is good.
Zinakufuata. Ulitoa wangapi na ni kama approximately ni wangapi hao waliweza kukusumbua na ni yupi alikusumbua zaidi?
Ule alinisumbua sana ni Mjaluo anaitwa Onyango kutoka Usenge. Huyo hata alibidi ikafanyika tambiko maalum. Tambiko nilitafuta marafiki yangu mapasta, tukaenda kufanya tambiko maalum
Kwake.
huko kwa Wajaluo, kwa sababu wewe unaenda unalala kabla hujalala vizuri, Mjaluo anakutokea, tunaulizanaga nini? Sasa ilibidi tukaenda huko kwa Wajaluo, ng'ombe ikanunuliwa ndume, ikachinjwa mbele ya kaburi na
Ukasema mwenyewe ulienda uka confess.
nika confess, nikapigwa fine ya ngiri 100 na nikatoa ng'ombe ikachinjwa kwa kaburi.
Na ukatoa.
Kutoka siku hiyo hiyo maiti haijawahi tokea tena.
So tukimalizia John, nataka you give an advice to youth, especially those one who are in crime sahii. Unajua sahii vijana wengi wameweza kujihusisha katika mambo yasiyo sawa.
What kind of advice can you give them? Tukimalizia.
Kenya tuko na one problem. Generation ya vijana wako na shida. Juu sisi tulikuwa tunatumiaga pombe na pombe ilikuwa very cheap. Leo hii pombe inatoka shilingi 250. Kijana kupata pesa ya kunywa pombe chupa nne ni 1000 na anafanyia kazi ya shilingi 200. So unapata vijana wengi juu hawezi pata pesa ya kwenda kununua pombe, wanaingia kwa drugs. Ndio unapata vijana wengi wanatumia bangi, vijana wengi wanatumia muguka, vijana wengi wanatumia pombe zile za mitaro, chang'aa na kadhalika, kwa sababu ya ukosefu ya ajira na ukosefu ya pesa na umasikini ambaye uko ndani yetu. Naweza ambia vijana wa Kenya ya kwamba hii mambo yote ya drugs, juu drugs ndio kitu inakuwaga mbaya sana kwa society. You know why? Wakati umechukua bangi umevuta hivi na hauko kazi, mawazo yako inapanuka, inakuwa kubwa. Unaanza kuwaza hii building ni yako na hauna kitu. Wakati ile bangi itaisha kwa mawazo, unajipata ile ghorofa ulikuwa unawaza uko naye hauna.
Hauna.
Mwingine anaona hapana, wacha akatuuze vitu zake katika muguka. Katika hiyo harakati anapatana na wengine naye wako na pesa. Katika hiyo harakati mtu anaanza kuwaza, mbona huyu ako na pesa na mimi sina? Mbona huyu anatembea na hii gari na mimi sina? Unaingiwa na abyss mbaya sana kwa mawazo yako. Unaanza kufikiria hata wewe unafaa utembee na Prado, hata unafaa utembee na ile. Katika hiyo harakati unaingia katika crime. Naye hii crime, saa hii hakuna crime inaweza kusaidia vijana. Kwa sababu crime gani saa hii? Mambo yote ni computerized. So vijana wa Kenya naweza kuwa sure, crime not pay. Not crime only, drugs. Sio hizo peke yake, ulevi. Na sio hiyo peke yake. Mashirika za Kenya, wale wanasemaga ya kwamba wanashika vijana, wanafaa kuwa wamechukua mimi, John Kiriamiti, ambaye ameandika kitabu inaitwa My Life in Crime, eh? Peter Musaba, yani wale watu wamegeuza mawazo. Sasa serikali inafaa kutumia mtu kama mimi kuweza kufikia hawa vijana mitaani, tuweze kuwaongelesha ya kwamba tuache na drugs, tuache ulevi, tuache wizi, tuache hii, na nchi yetu itaendelea na vijana wetu wataendelea.
True. Vijana. True. True.
Juu lazima tupitishie hawa vijana wetu kwa kila kitu ambaye unaiona. Mimi nilikuwa hivi na ni mimi huyu, mbona wewe usiwe hivi?
Yeah.
Mimi nilikuwa navutaga bangi, napatana na maiti, nikaona hainifai, mbona wewe usiwache ukae hivi? Tunaweza change crime.
True.
Wazazi ambaye watoto wao naye wameharibika, wamekuwa abuse na hiyo madawa, mimi wakinitafuta, tutaweza kusaidiana kukaa chini na hao vijana na kuwaongelesha, na tunaweza rekebisha nchi ya Kenya.
True. Thanks so much.
Thank you.
Thanks so much.
Thank you.
Na uzidi, uzidi kabisa kuweza kuenlighten vijana, uwageuza. Unafanya kazi mzuri sana.
Nitafutie mashirika ya wale ambayo wanasaidiaga vijana, wanibebe mimi, tuokoe vijana wa Kenya.
Kabisa. Lazima tutawatafuta, muungane pamoja, mgeuze vijana.
Tugeuze vijana.
Si ndio?
Nimeshukuru.
Karibu sana.
Asante.
Asante pia.
Thank you.